Nimeuza mifugo yangu ili ndio aweze kupata fedha ya kutoka akielekea.
Ah. Aha. Oh, kwa hivyo tuseme in short ulimsupport. Aha.
Nimemsupport pahali kubwa sana.
Okay.
Nimeuza ng'ombe zangu, nikauza hadi mbuzi zangu.
Yo guys, once again, so guy ONDIEKI KENYA manze. So leo manze tuko hapa live Jomo Kenyatta International Airport. So kuna fan wetu alisema ya kwamba tumsaidie kupokea demo yake pale. Alikuwa afike masaa 9 hapo. So before that, wacha kwanza tuongee na fan wetu. Fan huyo fan ndio yako hapa. So wacha kwanza before tuendelee tujue maneno mengine, wacha kwanza tujue hata anaitwaje. So majuu unaitwaje?
Majina naitwa Boniface Nyambane.
Aha. Boniface Nyambane.
Yeah, I'm coming from Kisii.
Aha. Yeah.
So nimewasili hapa ili niweze kujua kama nilikuwa na demu wangu ambaye alikuwa anawasili leo, ingawa hakuwa amenialika ya kwamba nikifika hapa hakuwa amenialika kama anakuja,
Mhm. Aha. Yaani hajakuambia kama anakuja?
hakuniambia kama anakuja.
Ukoaje na information kwamba anakuja?
Sasa information nilipata kutoka kwa clans wake,
Aha. Oh, hapo hapo karibu na kwao.
yeah, from kutoka karibu na kwao nilipata hiyo information kutoka huko, ikabidi sasa nikuje at least kama anaingia nimpokee.
Aha. Aha. Okay. Mhm. Mm. Oh, so maybe tuseme hajakualika, hajakuambia anakuja Kenya.
Hakuniambia, hajaniambia.
Wah, sasa hapo kuna maybe anataka kusurprise. Mmekuwa mkiongea na yeye?
Ah, hapo awali tulikuwa tunaongea na yeye, lakini kwa muda kama miezi 2 hivi hatujaongea na yeye na sijajua sababu ni kwa nini hajaongea na mimi.
Aha. Mm. Miezi 2 ndugu yangu, like imekuwaje? Kuna kitu unaona inaweza kuwa ndio shida ya kukata maongelesho kati yako na yeye, ama kuna kitu unaona ni sensitive sana yenye ilifanya mjaongea ama?
Ah, no, ndugu, unajua kitu ya kwanza
Aha.
kwa familia ama kwa sisi kama wanadamu mambo ni mingi.
Aha. Okay.
Huenda ikawa kuna makosa ilitokea kidogo kidogo, sababu the moment watu mnaishi lazima maneno itokee ambayo ingine huwezi jua kama inachukisha mtu, lakini sijajua kama hiyo ndio inaweza kuwa imefanya ikuwe kizuizi, but maybe akifika ndio tutajua zaidi.
Mm. Ni kweli. Ah, ni kweli. Mhm. Okay, na nikuuliza kama uta mind. Umechangia yeye kutoka nje ya Kenya, ulichangia, kuna kitu ulichangia kwa msupport yeye kutoka nje ya Kenya kwenda hiyo kazi yake ama?
Okay, kutoka kwake mimi nimechangia zaidi, nimechangia pahali kubwa sana sababu hata nimeuza mifugo yangu ili ndio aweze kupata fedha ya kutoka akielekea.
Mhm. Mhm. Ah. Aha. Oh, kwa hivyo tuseme in short ulimsupport. Aha.
Nimemsupport pahali kubwa sana.
Okay.
Nimeuza ng'ombe zangu, nikauza hadi mbuzi zangu, ndiposa akapata jinsi ama njia ya kutoka akienda.
Mhm.
So yeah.
Oh. Sasa ni vizuri. So guys, mmesikia vile iko, huyu anaitwa Boni, sio?
Yeah, naitwa Boni.
Oh, tuko hapa na Boni. Boni ni fani wetu sana, so amekuwa akituangalia kazi yetu tunafanya, so akaona ni vizuri pia akaniambia ONDIEKI, so unaweza kuja siku fulani na fulani yenye ni leo, so tumsaidie kupokea huyo manzi wake. Alisema anafika saa 9, sio?
Alikuwa anafika saa 9, masaa 9 hapo na nusu hapo hivyo, nadhani atakuwa amewasili.
Yeah. Sasa tumefika hapa mapema, ndo unajua mtu ukikuja kungoja mtu lazima ufike mbele yake, so isikuwa ati ni yeye, so that tumkute, sababu huyu hajakuwa invited hapa, so ni vizuri tufike mapema ndo maybe akikuja unaweza muona kwa umbali.
Ah, nikimuona nitamtambua.
Okay, hata kwa umbali, akitoka kwa umbali akitembea unaweza.
Yeah. Hata akitoka kutoka huko kwa mbali nitakuwa ninamfahamu kabisa.
Mmekaa na yeye miezi ngapi, miaka ngapi ama maybe?
Okay, nimekaa na yeye si hatujakaa muda mrefu sana, lakini ni kama mwaka na miezi kadhaa hivi.
Aha.
Yeah.
Mwaka na miezi kadhaa ndo akatoka kwenda nje ya Kenya.
Yeah, ndiposa akapata green card ya kwenda ng'ambo.
Mhm.
So nikaweza kutafuta jinsi ya anaweza toka akienda kwa upande wa kifedha.
Okay. Oh, naelewa.
Yeah.
So yo guys, in the meantime, mmesikia vile story iko, so tunangoja na anaitwaje?
Anaitwa Mwix.
Okay, so Mwix akifika, so kwa umbali Boni ametuambia hata akikuja kwa umbali tunaweza muona. So you guys, in the meantime, endelea kusubscribe, kulike, kushare, kucomment, ni ku make sure kila kitu iko sawa kabisa. Huyu jamaa Boni aja.